Record.
MMU.
Pamoja tuangamize maambukizi ya korona. Salia nyumbani uangamize korona.
Zimegonga saa 1 ukanda wa Afrika Mashariki, sawa na saa 12 Afrika Kati na Magharibi. Hujambo na karibu kwenye kurunzi ya awamu hii ya saa 1. Wakwetu uniita MWALUSE Meshack. Karibu. Serikali imeipa idhini taasisi ya kimatibabu nchini KEMRI kuendelea kushauriana na mataifa mengine ulimwenguni kuhusu chanjo ya virusi vya korona zinazozidi kufanyiwa majaribio ili kuwa na chanjo bora zaidi itakayotumiwa humu nchini iwapo matumizi yake yataidhinishwa. Miongoni mwa mataifa ambayo serikali inataka KEMRI kuungana nayo ni pamoja na Uchina, Korea Kusini, miongoni mwa mataifa mengine. Katibu mkuu wa utawala katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema kuwa watakaopewa kipaumbele katika chanjo hiyo ni wahudumu wa afya na watu wenye umri mkubwa zaidi ambao wako katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo vya korona.
I also provided an update on the ongoing research between the institution AstraZeneca and Oxford University, and as you are aware, this is what is called the ChAdOx vaccine, in which Kenya is participating in this trial among other 7 countries, which include the UK, Brazil, South Africa, Japan, USA, and India. It is expected that across all these countries, this particular vaccine trial will engage 60,000 participants before the end of.
Aidha, Wizara ya Afya imepinga kuwa hakuna shule yoyote ya bweni ambayo imefungwa kabisa kutokana na msambao wa virusi hivyo vya korona hapa nchini tangu kurejelewa kwa masomo mapema mwezi wa Oktoba. Kaimu mkurugenzi wa masuala ya afya Dr. Patrick Amoth amesema kuwa mikakati zaidi inazidi kuwekwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi, haswa shule zitakapofunguliwa mwezi Januari mwaka ujao.
We are now focusing on as we plan to open schools is to ensure that we have an adequate surveillance system so that we can be able to pick cases if they do arise once schools are open. And furthermore, we are also putting a lot of emphasis on shielding the vulnerable pupils, students, teachers and ancillary staff from the risk of getting COVID disease.
Maambukizi ya virusi vya korona humu nchini yamekuwa kwa asilimia 11.7 kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita ikilinganishwa na hapo jana ambapo maambukizi yalikuwa asilimia 9.9. Asilimia juu ya leo imetokana na kupimwa kwa sampuli 4575 ambapo watu wengine 551 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya kupimwa kwa sampuli 5575 kwenye kipindi sawa na hicho cha masaa 24. Na serikali imetoa hakikisho kwamba inaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inazuia mgomo wa madaktari ambao umepangwa kuanza tarehe 7 mwezi huu wa Desemba. Katibu mkuu wa utawala katika wizara hiyo ya afya Daktari Rashid Aman amesema kuwa kwa muda sasa mazungumzo yamekuwa yakiendelea kati ya serikali na viongozi wa chama cha madaktari KMPDU ili kufata ama kutafuta mwafaka kuzuia mgomo huo wa madaktari.
As far as the government is concerned, we are engaging the healthcare workers and their unions, and we would want to avert this strike because this is not something we need at this point in time where we are in this pandemic. And we hope that reason and sanity will prevail on all of us so that we can have the services still available to Kenyans without having to down our tools.
Tukiachana masuala ya afya, tugeukie siasa kidogo tu. Naibu Rais Dr. William Ruto amesisitiza haja ya kutafuta uwiano kuhusu pendekezo la kubadilisha katiba. Akiongea wakati wa mazishi ya mamake mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kule Nakuru, Ruto amesema kuna baadhi ya watu wanaolenga kumshurutisha kupinga mchakato wa kubadili katiba, jambo ambalo anasema halitafanyika kwani hataki kutafuta uadui na yeyote. Ruto ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba viongozi wote wakubaliane kuhusu vipengee vinavyofaa kubadilishwa kabla mchakato huo kuendelea.
Sisi tumeona hasara ya watu kugawanyana ama namna gani? Na kuna watu katika hii mambo ya siasa, katika hata hii mambo ya BBI wanatafuta sana vile ya kugawanyisha watu, uwe na kundi hii ndio wapigane na kundi hii ndio kutokee hii. Hapana, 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 tutafute mahali ya sisi wote kutembea pamoja, eh? Utapata faida gani ukisukuma mwenzako kutafutiana maadui ya nini when we can agree?
Aidha, naibu rais Ruto pia ameshtumu mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kwa kutumika kisiasa kwa kutaka kuzua uhasama katika eneo la Bonde la Ufa. Ruto amesema jamii hazifai kutenganishwa na wanasiasa kutokana na historia ambayo wamepitia na Anawaonya wafanyikazi wa serikali wasikubali kutumika kisiasa, akisema matendo hayo huenda yakaleta uhasama hapa nchini.
Hawa wafanyikazi wa serikali wanaotumika badala ya kupigana na uhalifu, wamewacha kazi ya kupigana na uhalifu, sasa wanafanya kazi ya siasa ya kuturudisha, kuchochea ukabila ili kuwe na hofu, ili kupiganisha wananchi. Hawa watu wanafanya kazi ya shetani, na tunataka kusema shetani ashindwe. And I want to promise you, hawawezi kufaulu, hawawezi kufaulu, they will not succeed.
Na tukisalia hapo hapo katika masuala ya kisiasa ni kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka mapema leo akizungumza na waandishi wa habari amewarai wanasiasa kutoingiza siasa za uhasama kwenye mchakato mzima wa BBI. Kamufti Bernard anaangazia habari hiyo ya Kalonzo.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewashauri Wakenya kukomesha siasa za migawanyiko wakati wa kuzungumzia mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka wa 2020. Musyoka amesema marekebisho ya katiba hayalengi kuonesha ubabe wa kisiasa baina ya kinara wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto. Aidha, anashinikiza kukamilishwa mara moja kwa shughuli ya kutia saini mswada huo kabla ya kuthibitishwa na tume ya uchaguzi IEBC ili kufanikisha kufanyika kwa kura ya maamuzi. Musyoka amezungumza leo hii katika ofisi ya kamati ya kiufundi ya BBI ambapo aliwaongoza wabunge wa Wiper kutia saini mswada huo. Mwenyekiti wa kamati ya kiufundi ya BBI Dennis Waweru amesema kwamba huenda kamati hiyo ikakusanya zaidi ya saini milioni 5 kulinganishwa na moja zinazohitajika. Bernard Kamufti, Meza ya Kurunzi.
Shukran sana Kamufti kwa habari hiyo Mufti. Tukisonga mbele ni kwamba maseneta wanalalamikia hatua ya mashirika ya kutoa mikopo kupitia kwa simu ya kunyanyasa Wakenya. Maseneta wanasema kampuni hizo zinaendelea kuwatoza Wakenya viwango vya juu vya riba kinyume cha sheria na kutaka Benki Kuu ya Kenya kuingilia kati kumaliza shida hiyo. Maseneta aidha wameibua tetesi kwamba huenda mashirika hayo yakatumia mbinu hiyo kufanikisha ulanguzi wa pesa na kutaka wamiliki wa kampuni hizo wachukuliwe hatua kali.
Your service charge. That cannot be 9 to 13%. In the regions of almost 40, 30 to 40% of what citizens are being charged.
That this country allows people to use digital apps unregulated from taxis. It looks like this Kenya is a criminal enterprise where it's a criminal heaven for people who want to do digital things, and it's not regulated.
Na mkurugenzi wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge akiongea mbele ya kamati ya fedha katika bunge la Seneti amesema mashirika hayo yameendelea kuibua wasiwasi katika sekta hiyo na kusema sheria inapendekezwa kukabiliana nao. Njoroge amesema ni kutokana na hatua hiyo Benki Kuu ilisitisha hatua ya mashirika hayo kuwashtaki wanaoshindwa kulipa mikopo.
The consideration of the bill, and once it has passed and